Far imeenda vizuri, nashukuru Mungu kwa namna ambavyo watu wameweza kuliva feedback zao za namna ambavyo wamepokea hii project. Ya, nimeweza kuona watu, kila mtu amekuwa akiselect ngoma tofauti tofauti, sio kwamba watu wengi wameweza kuselect ngoma moja, lakini watu wengi wameweza kuwa kila mmoja ana track yake. So hiyo inaonyesha kuna namna, kuna balance, na kila ambaye amesikiliza track zote anaona kabisa kuna kitu ambacho kimefanyika.
Kuna track ambayo imezungumzia moja ya matukio ambayo yalitokea Mwanza. Nini kilikusukuma hasa kufanya hicho kitu, na naona ni moja kati inapata comment nyingi sana na feedback kubwa?
Yeah. Ni track ambayo nilikuwa kipindi hicho hilo tukio limetokea, Father Majani aliniambia hii story unaweza ukafanya kitu, lakini sikuwa nimefanya bado. Sasa kuna siku tukiwa kwenye conversation, ilikuwa ni kwenye conversation ya kwenye simu nafikiri, tulikuwa tunaongea mimi, yeye, Father Majani na Rayvanny, tulikuwa tuna discuss idea ya ngoma ambayo tunataka kufanya. Yeye Rayvanny akasuggest tufanye hii idea, kuna hii story imetokea hivi na hivi hivi na hivi na hivi tufanye. So nikatafuta beat nikawa nimeandika, lakini ratiba yake kidogo haikuwa inaruhusu yeye kupata nafasi ya kurekodi muda huo, so nikawa nimeimaliza kivingine, akawa amefanya vanilla chorus, then track tukawa tumeipata kama hiyo.